Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, niseme tu jambo moja. Kuna dhana moja ya kuaminika inayosema kwamba falsafa ya tai. Falsafa ya tai. Tai ni mnyama gani? Tai ni kiumbe ambaye ni jamii ya ndege ambaye anaweza akaruka akiwa juu na akaona mtego wake, akaona chakula au akaona mnyama na kwenda kumchukua moja kwa moja. Yaani ana focus. Akifocus anaweza kwenda kumchukua mnyama huyo moja kwa moja. Anaweza akakitarget chakula na akakipata. Hii ni nini inatufundisha? Tuwe na macho ya kuona vitu kutoka mbali, tuone fursa kutoka mbali. Mahali ambapo wewe unaona changamoto, ndipo fursa ilipo. Yaani itumie changamoto kama fursa. Itumie hiyo hali unayoiona kama fursa. Usisubiri fursa zikutafute, bali wewe itafute fursa. Tumia changamoto ya watu, tumia matatizo ya watu kuwa fursa itakayokusaidia. Kwa hiyo hii falsafa ya tai ni falsafa ya kuaminika kwamba tai anaona mbali na anakwapua. Ndio maana mataifa makubwa yaliyoelimika yenye uwezo mkubwa yanatumia wanyama hao. Ukienda Marekani utakuta nembo yao ya taifa kama sisi ilivyokuwa twiga, wao kule ni tai, kwamba wana uwezo, mabavu ya kwenda kuchukua kitu mahali popote bila kuzuiliwa. Na wewe pia tamani kuwa kama falsafa ya tai. Tembea katika kusudi la Mungu, kuwa na falsafa kama ya tai, utaona baraka za Mungu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Fuatilia hii somo liko hapa mbele, ujifunze zaidi juu ya falsafa ya tai. Shalom mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nikusalimu katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Ni mtumishi wako wa neno la Mungu, mwite Mtumishi Haward Mayemba kutoka Njombe, Tanzania, hasa maeneo ya vijijini. Na siku ya leo nimekuletea falsafa moja ambayo inasema au inazungumza kwa habari ya maisha ya tai. Maisha ya tai. Falsafa hii itakusaidia sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji ambaye umekuwa ukiendelea kunifuatilia. Nataka niseme tu kwamba falsafa ya tai. Tai ni jamii ya ndege ambaye kwa namna moja au namna nyingine ana uwezo wa kuona vitu vilivyo mbali na akafocus kwenda kuvichukua. Tai ana utofauti mkubwa sana na kuku. Tai na kuku wanatofautiana. Tai anaona toka mbali halafu ana focus, lakini kuku anaona vya karibu lakini hafocus. Ukiwekea punje hapa atadonoa za hapa tu, lakini tai hata kama ameona punje 30 ataenda kufocus kile ambacho amekiona toka akiwa juu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba hii falsafa ya tai katika kufocus mambo ndio inayomfanya aonekane mahiri, aonekane na ubora. Mpendwa mtazamaji, nini nataka niseme? Nataka niseme kwamba kuna baadhi ya mambo tunakata tamaa mapema. Umeomba mambo mengi kwa Mungu lakini hujafocus. Mwisho wa siku unakata tamaa mapema. Kumbuka kila jambo lina majira na wakati wake. Kwa hiyo kuna majira ya kusubiri. Mungu hajakujibu, endelea kusubiri. Mungu hajakuonekanikia, endelea kusubiri, endelea kungoja. Unafanya kazi, unaona utoboi, endelea kumsihi Mungu, endelea kumtafuta Mungu. Mungu atafungua njia, Mungu atafungua milango. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, niseme kwamba tunapita katika jamii ambayo kwa namna moja au namna nyingine ni kwamba inahitaji watu extraordinary people, yaani watu wenye nguvu ya ziada, watu wenye ziada. Je, wewe una ziada gani katika ujuzi ulionao, katika elimu ulionayo, katika huduma ulionayo? Tunahitaji watu wenye uziada, wenye uziada ambao wanaweza wakafanya kitu cha ziada zaidi, kwa sababu watu wenye sifa wako wengi na sifa zinatofautiana au zinafanana kwa namna moja au namna nyingine, lakini tunahitaji watu wenye extraordinary, kwamba dunia haitaki watu wa kawaida, inataka watu wenye ujuzi zaidi, watu wanaoweza kufocus. Umeanza biashara haina wateja, endelea kufocus, endelea kufocus, jifunze wapi umekosea. Sio leo umedandia hiki, kesho hiki, kesho kutwa hiki, kesho kutwa hiki, kesho kutwa hiki, unajikuta unazunguka tu, unazunguka lakini hujui. Mtaalamu mmoja wa mambo ya kisaikolojia alishawahi kusema kwamba ukiona kwamba wewe unashindwa kujidefine au kujielezea kwamba baada ya miaka 5 unajiona wapi, akasema wewe unafananishwa na mnyama asiye na akili, unafananishwa na kuku, sungura na popo tu, wanyama ambao hawana akili yoyote, hawana utambuzi. Lakini ukijua kujidefine kwamba mimi ni mtu fulani, nimezaliwa kwa ajili ya kitu fulani, kusudi la mimi kuwepo duniani ni kusudi fulani, Ambalo katika hilo kusudi ninatakiwa kupita katika njia hii, hii na hii. Utatoka, utaona kabisa utoki nje ya mstari, hata kama itakubidi usubiri, hata kama itakubidi utumie muda mrefu, lakini endelea kumtafuta Mungu, endelea kumsihi Mungu, utaona milango ya Mungu ikifunguka, baraka za Mungu zikifunguka. Sasa tabia ya tai, falsafa ya tai kwamba ana focus na mambo. Na wewe je, huwa una focus na mambo yako? Wewe ni mfanyabiashara, je, una focus na biashara yako? Unajifunza kulingana na makosa? Unaona wapi pa kuboresha, wapi pa kunani? Unajiona wapi ukijitazama? Unajiona wapi miaka 5 ijayo? Na kama hujapata picha hiyo, hebu kaa chini, endelea kufikiri. Mtumishi wako wa neno la Mungu Haward Mayemba leo amekuletea neno hili la maarifa. Anataka akutie moyo kwamba focus, kuwa na falsafa kama falsafa ya tai. Tai ana uwezo wa kuona vitu, fursa kutoka mbali na akazitumia. Hata neno la Mungu linasema kwamba tumeumbwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Kusudi letu ni kwa Mungu. Mungu ndiye anayejua kusudi lako wewe kuwepo. Kwa hiyo ukifocus, ukifanya mambo yako kwa bidii sana, kama uko nje ya kusudi la Mungu utahangaika sana. Lakini kama uko ndani ya kusudi la Mungu, utaona baraka za Mungu, utaona Mungu akikuonekanikia kwa namna moja au namna nyingine. Na hapo ndipo utakapoona kwamba kumbe katika hili ni mkono wa Mungu tu ambao ulinibeba. Na niseme hivi kwamba ninasema hivi kwa sababu tunapita katika dunia ambayo kwa namna moja au namna nyingine ni kwamba tunahitaji watu wenye uwezo wa ziada, nguvu ya ziada kufikia malengo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa mtumishi wako.